Baragumu Michezo.
Bwana, tumerejea tena. Hii ni Baragumu burudani ya michezo, na kama kawaida tukiwa hapa basi tunazungumza taarifa mbalimbali za michezo na burudani asubuhi ya leo. Burudani ni sehemu ya kipindi hiki, na tuko na wageni hapa ambao wapo tayari kwa ajili ya kutufahamisha na kutujuza kile ambacho kilichowafanya wawe hapa, na hawa ni wadau wakubwa wa soka la vijana, na wakija hapa mara nyingi basi huwa wanatueleza program zao kuhusiana na soka la vijana. Hawa ni iSports Promotion ambao wanajihusisha na kusaka pamoja na kusimamia vipaji vya wachezaji wa Tanzania, lakini pia kuwapa nafasi ya kwenda kucheza soka huko ughaibuni. Wanao baadhi ya nyota ambao wanaofanya vizuri kwenye soka la ughaibuni huko na wamekuwa wakifanya jitihada kubwa sana ndani na kwa maana ya ndani ya Tanzania, lakini pia hata kwenye mikoa mingine ambayo iko visiwani huko kama Zanzibar na kokote huko wamekuwa wakipita. Na hapa tunaangalia maendeleo sasa ya soka la vijana kwa upande wao, namna ambavyo wanavyojiendesha. Niko hapa na Gerard Muimba ambaye ni mkurugenzi wa iSports Promotion kwa upande wa Tanzania, naye atakuja kusikika hapa na kuzungumza, lakini kama kawaida amekuja na moja kati ya scout ambaye amekuwa naye, scout kijana ambaye wamekuwa wote wakizunguka kwenye mikoa mbalimbali kwa ajili ya kutafuta vipaji vya soka kwa vijana. Bwana, baada ya siku nyingi sana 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 naona umerejea tena, lakini pia naona mabadiliko. Umetumia vizuri kipindi ambacho umekuwa chimbo kidogo.
Nilikuwa chimbo kidogo kwenye fatiki.
Sawa, karibu sana bwana. Pengine kwa faida ya watazamaji wetu, Gerard Muimba, sasa hivi iSports Promotion 2025, huu ni mwezi Machi, tumeshaikata miezi miwili, huu ni mwezi wa tatu tunaelekea kuukata, ama ndo tumeuanza.
Miwili.
Mipango ipoje na nini ambacho kiko mbele?
Kwanza tunashukuru kwa nafasi hii. iSports Promotion tumetumia kipindi hiki vizuri tu. Toka mwaka wa jana baada ya ile scouting tuliingia chimbo kama ulivyosema, na hata mabadiliko haya ni kulingana na kazi kubwa ambayo imefanyika katika mikoa. Tuliendelea kufanya scouting za chini chini na tuna scout kubwa ambayo inaanzia Zanzibar tarehe 2. Tarehe 2 ni kesho kutwa. Tutakuwa na wageni wetu kutoka Sweden, United Kingdom ambayo ni UK, pamoja na mataifa mengine washawasiri. Na washukuru sana ZFF, Zanzibar Football Federation kwa ushirikiano waliotoa, Baraza la Michezo la Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ujumla inayoongozwa na Rais Hussein Mwinyi kwa kazi kubwa na ushirikiano mkubwa ambao wametupa na mwelekeo mzuri sana katika kuibua soka la vijana. Tarehe 2 tutakuwa Zanzibar mpaka tarehe 5 kuhakikisha tunapata nyota ambao tumedhamia kuwapata.
Ndio.
Isitoshe tumefanya jitihada katika upande wa Tanzania bara ya miezi 6 tulikuwa tunatembea mikoani kimya kimya. Niliwahi kusema kipindi kilichopita kwamba mchezaji popote utakapopewa nafasi, someone somewhere is watching you.
Ndio.
Kuna mtu anakutazama. Kwa hiyo itumie vizuri, usione hii si ndondo tu, hii si kombe la mbuzi tu. No, perform vizuri. Tumewapata wachezaji wenye performance nzuri, lakini pia tumewapata wadau wazuri ambao wanafanya vizuri kwenye kila kanda, wanaendelea ni watchmen wetu sasa.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee kuona vipaji vingi sana katika scouting ambayo itaanza kwa bara tarehe 5.
Okay.
So hizo nafasi tumezitoa kila mkoa nafasi 10 bure. Hamna usajili, hamna gharama zote za usajili. Hao vijana watashiriki bure. Na nawashukuru sana vyama vya michezo vya mikoa ambao washapewa taarifa hizo. Maana wengine hawajapewa taarifa kwa maana ilikuwa ni scouting ya chini ya maji, kuwatafuta wale ambao tunaona wanatufaa, alafu baadaye majina yatawasilishwa na uratibu wetu wa kila kanda.
Ndio.
Nadhani mpaka Jumanne watakuwa vyama vya michezo vitapokea taarifa ya wachezaji 10 katika kila mkoa ambao wanakuja kuungana nasi tarehe 5. Lakini pia tunakaribisha usajili mpya wale ambao wanataka kuendelea kujisajili. Kwa wale wa mwaka jana tulitoa nafasi pia bure wote walioshiriki. Maana washiriki wa mwaka jana tuliwapa vyeti, certificate of participation. Kwa hiyo kiingilio chao ni cheti tu. Kwa hiyo atazungumza zaidi Biggers, au nao ushiriki wao ni bure kabisa. Tunataka vipaji. Maana ya kusema bure ni kwamba tunataka vipaji kweli. Tunataka watu waonyeshe kweli. Na nimefurahi katika zile ambazo tumefanya mikoani, wale ambao walishiriki tumekuta wana mabadiliko, tumewaona wakipasha, wakipanda milima.
Ndio.
Na maana imetupa hamasa kubwa kwamba wanayo nia ama wanayo dhamira ambayo inaongozwa na juhudi zao zinaongozwa na dhamira ya kufanikiwa.
Okay, hodi inaenda kugongwa kule visiwani Zanzibar. Kwa hivyo nitoe kongole kwa rais wa ZFF kwa maana ya shirikisho la soka pale visiwani Zanzibar, Dr. Suleiman Mahmud Jabiri pamoja na katibu mkuu wake Hussein Ahmada, wao kwa kupokea jambo hilo na kulifanyia kazi kwamba jambo wako tayari kulianzia. Bill Gates, wewe ni skauti kule, vitu gani hasa mnaenda kuzingatia kwenye uangalizi wa wachezaji ambao mnawahitaji?
Naam. Naam.
Mnazingatia vitu gani hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Vitu ambavyo vya msingi tunavizingatia katika scouting yetu ya Zanzibar, mbali na kiwango cha mchezaji uwanjani, pia kitu kikubwa tunachokizingatia kwa mchezaji ni nidhamu.
Okay.
Kwa nje ya pitch mchezaji anatakiwa awe na good personality, ambapo kwenye good personality hapo tutamwangalia mchezaji time management. Cha kwanza tukio letu linapoanza, attendance yake, amefika muda gani kwenye tukio. Kitu kingine kikubwa tutachoangalia nidhamu yake, ana behave vipi kwa wachezaji wenzake, ana behave vipi kwa walokuwepo kwenye benchi la ufundi husika, ana behave vipi pia kwa walomleta pale. Hiko ndo kitu kikubwa cha kwanza tutakiangalia zaidi kwa huyo mchezaji. Baada ya hapo, kitu kingine kinajulikana, kiwango chake uwanjani na performance yake, tutaangalia huyo mchezaji pia zaidi, kwa sababu sisi scouting yetu tunakuwa tunafuata ile misingi yote ya football ambayo ni sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuwa tumebezi kwenye kiwango cha mchezaji zaidi. Hatutaki kusikia zile wanasema labda anajua, sisi pale ndo tunamuona anajua ama la. Kwa hivyo ni vitu vya msingi ambavyo tunazingatia kwa mchezaji na vingine vingi ambapo tunawakaribisha pia watu waje kwa wingi katika scouting yetu ya Zanzibar, waone vipaji mbalimbali ambavyo pia sisi tumevitarget kuviinua na kuvisapoti.
Okay, mwaka 2022 Avram Grant, moja kati ya makocha wakubwa sana duniani, kocha wa zamani wa Chelsea, lakini pia kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Ghana, aliwahi kuwasili Zanzibar, akasema Zanzibar anaiona kama ndio Brazil ya Tanzania kwenye vipaji, kwa maana ya kwamba kuna vipaji vingi sana kule ambavyo ni halisia kwenye upande wa mchezo wa soka, na tumekuwa tukiona kweli ushuhuda, nyota wengi sana wa Zanzibar wana vipaji halisi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa nafasi 10 ambazo mmeziweka, muone kama ni chache na kuwanyima haki vijana wengine?
Kwa nafasi 10 tulizozitoa kwetu sisi sio kwamba ni chache. Ni nafasi tunaweza kusema ni nyingi sana kwetu sisi. Lakini pia kuna nafasi kubwa wanayo wachezaji wa Zanzibar. Unajua kushiriki tu scouting yetu ni nafasi kubwa, apati na hiyo nafasi 10.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona kama ni fursa kubwa imekuja kwao. Kwa hiyo cha msingi wanatakiwa waitumie. Kingine kama ulivyosema ndugu mtangazaji, ni kweli Zanzibar ni moja, tunaweza kusema ni moja ya vitovu au kitovu cha vipaji vya mpira wa miguu Tanzania, kwa sababu hata utajiri wa aina ya wachezaji ambao wako Zanzibar ni aina position ambayo hata kwenye ligi yetu unaona kwamba ina shida sana. Zanzibar wana utajiri wa viungo wachezeshaji na viungo ambao wana hold mipira, wanasema holding midfield hawa, na viungo wakabaji ambao wanaweza kutuliza timu. Jambo hilo unakuja kuona hata kwenye ligi yetu timu nyingi apati Yanga ambao wana utajiri wa viungo washambuliaji kina Maxi Nzengeli ambao wana uwezo wa kuwa flexible kwenye mfumo. Au watu unaweza ukawaofa ukawapata wapi? Ukawapata Zanzibar. Ndio maana unaona baadhi ya timu nyingi hata magoli yao sasa hivi unaona kina Suleiman Bwenzi anakuwa ni magoli ya wachezaji binafsi yani. Lakini Zanzibar wana utajiri wa viungo wengi wachezeshaji ambao wanakuwa wanahitaji mwendelezo pia na maendeleo. Kwa hiyo kwenda Zanzibar hatujaenda tu kwa kubahatisha, pia tumetarget. Ni moja target zetu katika malengo yetu ya scout zetu ya hii na zijazo pia.
Okay, Gerard, nirejee kwako. Mara baada ya Zanzibar, vituo vinavyofuata ni vipi na utaratibu pengine utakuwa umekaje kaje, kwa maana ile kalenda nzima ya 2025 kwenye kusaka vipaji?
Naam, kalenda ya mwaka huu ni ngumu sana kwetu kwa maana haijawahi kutokea sisi kuwa na scouting tano mfululizo kwa mwaka mmoja. Kwa kawaida tunakuwa na scouting moja tu kwa mwaka, lakini matokeo ya scouting hizo ambazo zimefanyika huko nyuma ndani na nje ya taifa letu yamefanya sasa tuwe na scouting nyingi za marafiki ama mataifa rafiki tofauti ama wadau wetu tofauti.
Ndio.
Zanzibar pia walikuwa na ombi juzi, nadhani technical director Mr. Maalim, ya kwamba bwana Pemba wanatamani sasa scouting hii ifanyike Unguja na Pemba, lakini nao tumewaahidi kwamba kwa sababu tuna mfululizo wa scouting mwaka huu, hiyo itafanyika mwezi wa 5. So Zanzibar tutakuwa na scouting, kila scouting itagusa Zanzibar na huku bara. Mwezi wa 5 tutakuwa na scouting nyingine, lakini hii itakuwa ni mascout na virabu vingi kutoka UAE, United Arab Emirates.
Okay.
Ndio tutakuwa nao mwezi wa 5, ambao nao wana vigezo vyao tofauti kidogo na mataifa ya Europe. Wale wametamani sana wachezaji wenye nguvu nguvu kidogo.
Aha.
Lakini pia utaona kwamba hata umri wa scouting hiyo na hii itatofautiana kidogo.
Okay.
Kwa hiyo scouting ya Uarabuni au ya UAE tutaruhusu mpaka 25 years, kwamba mchezaji ambaye ana kuanzia miaka 16 mpaka 25 kwa ligi za Uarabuni hatuna shida, kwa maana tunazo nafasi za wachezaji kwenda moja kwa moja ligi kuu za UAE katika scouting hiyo, ila kwa hii haturuhusu kabisa mwisho 23.
Ah. Mpaka 25. Okay. Aha.
So baada ya hapo pia tutakuwa na scouting nyingine mwezi wa 7, alafu tutakuwa na scouting mwezi wa 9 na mwezi wa 12, hiyo ndio itatufungia mwaka 2025. Kwa hiyo nizidi kusema kwamba kwenye mizunguko yetu hii wengi walikuwa wanasema mafanikio kwenye michezo yanahitaji bahati. Bahati pekee haitoshi, na nilikuwa nikiwajibu hivyo kwamba mafanikio hayalengi tu bahati, bali kuna vitu vingi ambavyo vinaambatana. Kwanza ni utayari wa kutumia fursa ambayo inajitokeza, mtazamo, yote yanachochea mafanikio ya mchezaji. Lakini pia nimekuta kwamba kuna mahali unakuta wazazi wana utayari kuliko hata mchezaji mwenyewe, mpaka kuna kauli zinakuja sasa, kwenye mpira kuna kinachoshindikana, tunaweza tukafanya kitu.
Mchezaji mwenyewe.
Kwa haya hamwezi kufanya kitu, mwenye kufanya kitu ni mchezaji tu, na ndio maana tumetoa nafasi hizi bure, kwa maana hamwezi kufanya kitu, tumetoa nafasi za washiriki waliopita waje bure.
Okay.
Usajili mpya tumeruhusu pia, kuna ambao wanataka kujisajili upya, bwana tutaki na sisi tunataka tushiriki, tumewaruhusu hao watajisajili. Bill Gates atatoa utaratibu, fomu zinapatikana na mawasiliano atatoa Bill Gates, lakini naomba wachezaji wawe na utayari kama ilivyo wazazi wengi ambao tumekutana nao.
Ah, okay. Wakati tunaelekea kidogo kuhitimisha mahojiano haya, kumekuwa na changamoto ya scout kwa maana ya kwamba wale wanaotoka nje kuja Tanzania wengi wanaonekana kama wana ujanja ujanja. Nyewe uaminifu wenu ni upi kwa maana ya watu wanaotoka nje kuja kusaka vipaji? Ni kweli ni watu ambao wako verified na FIFA, wanatambulika na wanatambulika pia na nchi wanazotoka, kwa maana ya kwamba kwa mfano kama wanatoka Uingereza, kwa wale ambao umegusia wanatoka Uingereza, na maana chama cha soka Uingereza FA wawafahamu, shirikisho la soka duniani FIFA na shirikisho la soka Ulaya kwa maana ya UEFA wawafahamu kwamba hawa ni scout wetu. Maana hapa napo inawezekana tukawa changamoto. Kwa tunasaka vipaji vya vijana wengi tukawakusanya, lakini kumbe wale watu ambao tunaoamini kwamba wamekuja kufanya scouting ni watu ambao ni madalali, sio ma scout moja kwa moja.
Naam, katika mambo tumezingatia zaidi ama tunapambana nayo haya ni hilo. Kwa sababu sasa tuna miaka zaidi ya 5 ya uzoefu. Tulifahamu kwamba hilo jambo lipo. Baada ya scouting mara nyingi kuna vijana wana mihemko sana, unakuta wanaingia mitandaoni. Kama juzi kuna vijana kama 20 hivi, bwana, kuna mtu fulani kanicheki, anasema anaweza kani, sasa ni madalali tu, wanapewa barua zile. Ndio maana haya sasa baada ya scouting zetu, cha kwanza kuna zipo taratibu za FIFA na TFF ambazo tunazifuata hata katika kutuma invitation za mchezaji zinazoonyesha kwamba watu tunaodili nao ni legit, na ndio maana hakuna invitation inatoka kwa scout kuja kwa mchezaji, inatoka kwenye klabu husika, inatumwa kwenye email ya TFF, inatumwa kwa ubalozi husika, alafu na sisi tunakuwa nayo copy. Ina maana ni kitu kimenyooka kabisa.
Okay.
Hatutaki kabisa ujanja janja, kwa sababu ishawagharimu wengi na tushajifunza huko nyuma kwa vijana wengi ambao waliingia kichwa kichwa bila kutushirikisha mambo yao. Unakuta kaongea na mtu pembeni tu kwa sababu ameona sasa, kama nilivyosema kwamba kwetu sisi hatuwezi kufanya kitu. Sasa mzazi usione kwamba haya hawezi kufanya kitu au hawaingiliki kwa njia hii, ukatafuta labda katika jopo liliopo ukatafuta mtu kwa sababu ni mzungu, bwana tusaidizane.
Ndio.
Sisi hatujui, yakisha kukuta ndo unarudi kwa haya, bwana ilikuwa hivi. Hatutaki sana. Kwa hiyo wazazi wafate utaratibu tunaotoa kama taasisi ya AYA ambayo imesajiliwa na Baraza la Michezo la Taifa.
pamoja na vyombo vyote vinavyosimamia mchezo hapa nchini, ili isije ikawa kwamba umeshindwa kufanikiwa ama kufaulu katika scouting yetu, lakini kwa sababu imetangaza hii kitu kimataifa, ukapita kwenye page ukaona wale, unajua wengi wanaangaliaga watu wanao comment, wakiona mzungu ka comment kutoka nchi fulani wanaanza kuingia inbox kwake, tufanye hivi, tufanye hivi.
Ndio.
Tunao mashabiki wengi nje pengine kuliko hata ndani. Kwa hiyo unaweza yule unayemfuata kwa sababu amecomment kwenye page yetu, unakuta ni shabiki yetu, ni rafiki yetu.
Sawa sawa.
Na ndio maana umeona mara nyingi tuna clip tuna post, unakuta watoto, vijana, watu wazima wakifagilia wakishangilia. Kwa nini? Ni performance ya vijana wetu, lakini na urafiki tulionao kule nje. Sasa kijana wa Kitanzania ambaye hana maarifa sana atafata yule mtu. Ni yule rafiki yetu. Kwa hiyo unajikuta sasa umeanza kupanga naye deal, mwisho wa siku. Na nashukuru sana TFF wameweka utaratibu mzuri sasa ule wa zile invitation zisije kiholela. Kwa hiyo usipotuhusisha, TFF itatuhusisha kwa namna hiyo.
Ndio.
Ama usimamizi sasa hivi wa michezo ama wa wachezaji kwenda nje huko vizuri sana hapo. Kwa tusiposhirikishwa tutashirikishwa na wahusika. Na tutadhibiti kabisa, hatuwezi kuruhusu ujinga wa namna hiyo katika soka letu.
Okay. Sawa, Bill, tupe taratibu lakini wito wako kwa vijana wa Zanzibar kuchangamkia fursa hiyo, wewe kama scout.
Utaratibu kwa sababu hii ni scouting yetu kiongozi, nadhani inaelekea series ya 5 kuelekea 6. Utaratibu wa usajili ni ule ule, na pia usajili hadi sasa hivi unaendelea. Hata kwa waliokuwepo Zanzibar bado wana nafasi ya kujisajili. Taratibu zetu zile zile zinajulikana. Mchezaji atajaza form, atalipia malipo, after that atapewa utaratibu wa kuverify. Utaratibu ni ule ule. Ila kwenye swala la wito, wito wangu mimi kwa wachezaji wote ambao watashiriki scouting ya Zanzibar, nilikuwa nawaomba waitumie hii fursa, kwa sababu hii fursa ipo kwa ajili ya wao kuwainua, kwa ajili ya wao kuwasupport, pia sisi tupo kwa ajili ya wao kutimiza ndoto zao. Alafu kitu kingine, wito wangu mwingine ambao naomba zaidi kwa wachezaji ambao watashiriki scouting ya Zanzibar pia na Dar es Salaam, nilikuwa nawaomba wajitahidi sana ku maintain personality zao. Ukizungumzia personality unakuwa umeunganisha vitu vingi, umo umo swala la nidhamu, umo umo swala la ustahimilivu na uvumilivu, kwa sababu kuna mambo mengi yanakuwa yanatokea kwenye scouting. Unakuta mchezaji anakuwa anashiriki, labda anapata fatiki, mbali na fatiki labda kuna shida anapata ndani ya uwanja ile, anakuwa amekosa confidence, kile kitu kinakuwa kinamtoa mchezoni. Kuna wengine wanakuwa hadi wanafanya vitendo ambavyo sio vya kinidhamu, wakati ilikuwa ni shida tu ya kumaintain temper, ilikuwa ni shida ya kuhitaji utulivu ambao utakuwa na manufaa yake kwenye scout hiyo husika.
Ndio.
Kwa hiyo fursa ipo kwa ajili yao, na utaratibu kama nilivyokuambia ni ule ule. Cha msingi ambacho ni kikubwa, wanatakiwa wafuatilie kwenye watufuatilie ama watutafute kwenye tovuti yetu ya Eye Tanzania ambayo unaipata Instagram.
Hiyo ni Instagram page.
Alafu pia watucheke kwa namba za simu ambazo tutazitaja mwishoni. Tutataja nambari za simu kwa ambaye hajapata nafasi ya kujisajili Zanzibar, nafasi bado anayo, na kwa ambaye hajapata nafasi ya kujisajili hapa Tanzania bara, nafasi bado anayo, kwa sababu kwa mwaka huu tuna scouting zaidi ya 5. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi katika scouting yetu hizi za iSports Promotion.
Okay. Gerard, pengine kwa dakika moja tupitishe maendeleo ya nyota ambao mnawasimamia wako kule barani Uropa.
Naam, tunashukuru Mungu kwamba tuna maendeleo mazuri, lakini pia tunashukuru Mungu kwamba tumepata experience nzuri pia ya kote ambako tunaenda kupita sasa. Kwa maana scouting yetu ya kwanza ilianzia Zanzibar pia kwa mwaliko wa Rais Mwinyi, na tunaenda tena.
Ndio.
So hakuna kundi gumu la kudili nalo kama la vijana, of course tunafanya, lakini tunashukuru Mungu kwa upeo tulionao kuhakikisha kwamba tunaenda na tunazidi kusonga mbele. Tulikuwa na changamoto nakumbuka, Zanzibar kuna wachezaji ambao walifanikiwa kufudhu scouting hizi, ndio yale niliyokuambia kwamba mchezaji amefika nje, akishafika nje basi unajua wachezaji tunapeleka ni mastaa tu.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta pale atavutiwa na kila mtu, ataongea na kila mtu. Sasa mwisho wa siku unakuta yule ambaye ndio alikuwa anasema Bill Gates, nidhamu ile inashindwa kumuongoza kustiki kwa kile anachoambiwa. Kuna wewe aliyokuacha Tanzania ambaye amemtoa kwenye mavumbi na kumsikiliza tu mjungu ambaye amekuja jukwani kuwatch mechi. Kisa aliwahi kumpeleka mchezaji Real Madrid, aliwahi kupeleka mchezaji, unajua anakutana na mascout na nini na maagent wakubwa hao.
Ndio.
Kama kijana wangu juzi alikutana na yule nani scout wa Alda. Unajua Alda alitoka Tuzla pale alipo Shafi.
Akamshawishi sana, lakini kwa sababu ya nidhamu akasema hapana, yupo, tunaendelea kufanya utaratibu wa overstay ambaye alipigwa, lakini sasa hivi vilabu zaidi ya 8 vinamhitaji wakati yupo pale Mabibo ametulia.
Okay.
Kwa hiyo na hilo wito huo huo nakumbuka ilivyotokea hilo jambo kwa kule Zanzibar, mchezaji hakuweza kukwepa hilo. Moja kwa moja alishirikiana na yule bwana, na mwisho wa siku mambo yakwenda vizuri. Lakini namshukuru sana katibu wa ZFF Hamada, alikuja Magomeni, tulikutana pale baada ya changamoto ile, maana kuna namna, kuna mvutano ulianza sasa.
Ndio.
Sisi tunataka hivi, mchezaji ameshaambiwa na scout fulani naye ana yake. Tulikutana pale Magomeni, tukaelezana lililotokea. Unajua mwanzo ile picha nao hawakuelewa ilikuwaje, lakini mwisho wa siku tukashauriana, wakatupa msingi. Kwa hiyo nje ya kuwa Zanzibar na ZFF wametoa ushirikiano mwingi, bado ni waongozaji wazuri wa kwetu kama ilivyo BMT ya hapa na TFF, ni waongozaji wazuri, wanatoa miongozo na wanatushauri kulingana na kuwa wanao uzoefu pengine mwingi kuliko hata taasisi yetu.
Okay. Sawa, tupatieni mawasiliano ya watu.
Kwa mtu yote ambaye ana uhitaji wa kujiunga na scouting yetu, anaweza kwa ajili ya utaratibu zaidi akatupata kwa namba 0696 211 262 mwisho.
Okay, irudie tena.
0696 211 262.
Sawa bwana, hao ni wadau wa soka la vijana kutoka I Sports Promotion. Tulikuwa nao hapa kwa ajili ya kuzungumza kuelekea kwenye tunasema ile nyota ajaye ni wewe, msimu wa 5 huu sasa hivi, na watakuwa wanaanzia kule visiwani Zanzibar kuanzia tarehe 5. Tunazungumza tu kesho kutwa tu hapo. Kwa hivyo nafasi ndio hiyo kwa wewe kijana wa Zanzibar, mzazi wa Zanzibar, mruhusu kijana wako aweze kujitokeza. Itafanyika kwenye viwanja gani?
Zanzibar ZFF ndio wameorganize swala la viwanja, maana Mao ndio kwenye ukarabati, kwa hiyo hilo liko chini yao.
Wao ndo wataorganize. Okay. Aha, sawa. Lakini kuwa tu tayari kijana wa Zanzibar, ukiwa Unguja, ukiwa Pemba, kote huko basi inakuhusu. Hii ilikuwa ni Baragumu Burudani na Michezo, na nilikuwa naye hapa Gerard Muimba ambaye ni mkurugenzi wa I Sports Promotion pamoja na Bill ambaye ni scout wa hizi scouting ambazo wao wanazifanya. Kwa hivyo endelea kutegea sikio na kutazama Channel 10 kilicho bora kabisa. Sisi tunaenda break, tukirudi hapa bado tuna mengi ya kuja kutazama. Tutakuja kutazama championship pamoja na kuelekea moja kwa moja kwenye anga la michezo na burudani kimataifa. Mimi naitwa Juma Mohamed, endelea kubaki nasi.
तू आजा भी जा इस पल में तू डूब जा, आ गले से लगा ले मुझे, दे जा दिल को चैन। आ गले से लगा ले मुझे, दे जा